Kujiumiza.
Shoga yangu, ningejiumiza kweli ya Mungu.
Yaani ni kitendo cha kuja tu hapa kuongea kumalizana basi, lakini wewe unakimbia mpaka unataka kujiumiza hivi kweli wewe Maturubai unajielewa?
Shoga yangu, tuongee nini? Mimi naye tumia idea na nini mpaka tukae tuongee kuhusu nini?
Nataka kijola changu.
Una aibu wewe? Una haya, shikija yake papa mtaani.
Haya ya uso. Na haya uwe nayo wewe.
Wewe, usijitoe naongea sana. Mimi sijui ninavyoongea mimi. Yaani naongea cheleni kasome. Hata mimi nakuvulia. Chukua, maana nimebajaja. Chukua shikija kichukua.
Nivulie. Nivulie. Yaani kijola changu nimechafua hii fua moja. Yaani hadi sasa hivi kinapauka hiki.
Bibi wewe usijifanye jeuri, usijitoe na mdomo sana. Naweza nikakuvua nikakupa hapa hapa.
Vua. Vua, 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 vua.
Nisikilize kwanza. Yaani kwa sababu sikilize kwa sababu gani ujue? Mimi naheshimika hapa mtaani na jina kubwa. Baba Maturubai wanamjua. Mama Maturubai ndio mimi. Mama Maturubai alivua nguo pale kuna hapa nyanili hapo kaa nyumbani kwake nyuma alivua nguo, nizalilike kuza kijawa cha 5,000. Usinibabaishe, usinitishe. Yaani wewe, yaani kwa mdomo hapa bibi umechina. Yaani hapa kwa mdomo bandika bandua. Yaani kacheleani. Sijui umeelewa vizuri, una maneno machafu. Muone mijicho yake.
Lazima niwe na maneno machafu. Maana yake kijola changu nimekuchukua siku nyingi. Hata kunirudishia nirudishie. Wewe unadhani mimi najifikiriaje au najisikiaje? Ila mimi ninachotaka kijola changu tu basi.
Bibi, mimi na akili zangu timamu. Sasa nikavua hapa nguo kujizalilisha eti kwa kijola cha 5,000. Hivi, hiki kijola cha 5,000 ungekuwa msamaha 25,000 au 30,000 wewe. Wewe ungenitambia DFB wewe. Mimi sikupi hapa. Umenielewa? Nataka njoo nyumbani, toba kijola chako na miguu. Mungu aniletea.
Basi nivulie, maana si mdomo wewe unajua kuchonga. Nivulie basi, nivulie.
Bibi wewe, unitishe, unibabaishi. Mimi ndo Mama Maturubai. Mimi chiza hapa mtaani. Umeelewa vizuri? Yaani kijola cha 5,000 ndo unibabaishe wewe. Ha! Bibi, unitishi. Yaani na jina kubwa hapa, nitakujazia enzi bibi.
Sasa nakwambia hivi, siku ukiniona mguu huu umekuja kwako, nimefuata kijola changu. Sijui tunaelewana?
Bibi, njoo chukue. Yaani nina nguo mpaka kwenye kabati, kwenye mitenga, pa kuiweka mimi sina shoga yangu. Yaani mimi nikuchoka kama shoga yangu kaja kuwazima tu kijana cha shoga yangu. Kumbe shoga mbabaifu, shoga mnafiki.
Ongea, ukichoka utanyamaza, ila nakuja kwako kufuata kijola changu.
Njoo chukue.
Hebu kwendaga huko. Kijana mdomo.
Liangalie kwanza. Hiyo lenyewe kila siku linaazima. Kaza kunitia aibu mimi tu kwenye kama Maturubai najua kuazima sana. Yaani nitakukomesha wewe, nitakuonyesha. Yaani mimi ndo mama.
Mama Maturubai, Mama Maturubai, Mama, Mama Maturubai, Mama Maturubai, Mama Maturubai, Mama Maturubai, Mama Maturubai, ugaigai acha, sisi hatufurahi, ugaigai acha, sasa tutakutwa ni shai, ugaigai acha, Mama Maturubai, ugaigai acha.
Be.
Mambo shoga.
Poa mzima.
Mzima. Nambi.
Safi.
Uko naelekea wapi udugu?
Nendapo mama.
Shogangu samani kidogo naomba tuongee.
Kuna usalama kweli?
Usalama upo bwana. Ngoja nitolee stuli hapa tuongee.
Sawa.
Karibu shoga yangu.
Asante, niambie.
Fresh, basi mimi nimekuita shoga yangu, nilikuwa nataka nikuelezee kwamba hapa mimi nimeingia mchezo kwa mama mmoja hivi. Ule mchezo kila siku shilingi 2000, baada ya siku 5 mtu anatoka.
Mama gani huyo?
Mama mmoja hivi anachezesha mchezo shoga yangu, nikasema nisikunyime na wewe, nikwambie ili na wewe uingie.
Anaitwa nani?
Mama Turubai.
Mama Turubai. Mama Turubai huyu huyu. Huyo huyo. Sasa shoga yangu mbona mimi kule nacheza?
Mimi unacheza?
Kumbe na wewe upo.
Na mimi nipo shoga yangu, ndio maana nikasema kwa vile mimi nimeingia mchezo shoga yangu nisimnyime. Nilivyokuona unapita pale nikasema nimuite shoga yangu nimwambie ili naye acheze.
Ona sasa mume wangu wako wapi? Tatizo umezidi ubishi. Yaani sio ukoje toka juzi na kubembeza twende twende ona mpaka tuenye muondoka. Wewe umesimamini Shamsia. Wewe una kisasi gani Shamsia?
Sio muda wa kulalamika sana mke wangu. Sio, umenielewa? Na hapa kikubwa
Kikubwa nini?
nitawapata. Yaani kikubwa nitawapata tena.
Hata kama leo utaipata mume wangu, tushachelewa. Ona sasa ndio malengo tunategemea tutoe alafu tuje tudai utaipata. Kama mtu kama Kilingi atakupa hela wewe, unajua yuko wapi? Wewe mbishi bwana, muda mwingine si unakuaje? Mimi unanikera kama nini?
Sio ubishi, hata kama kufika juzi tungewapata. Mke wangu.
Basi lakini hujakosea, umefanya jambo la maana. Ila na mimi nipo kule nacheza.
Ah, vipi lakini yule mama unavyomuona katika uchezeshaji wake yani?
Yaani kwa ninavyomuona yule mama ana mambo ya Kiswahili kiukweli. Yule mama ni mzungu. Ana mambo yale ya ugaigai.
Basi sawa. Mimi ndo nikasema nikuite shoga yangu nikwambie. Kwa vile na wewe upo umeingia, basi sawa, kwa sababu anachezesha kupokea 100,000, 100,000 sio kidogo, nikasema nisimnyime shoga yangu.
Basi haina shida, nami nipo huko, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Yule mama kiukweli hana hayo mambo ya kusema ambabashe mtu sijui nini na nini, hela ya huyu apeleke huko, hela ya huyu apeleke huko, hamna. Kwa hiyo ipo vizuri tu. Kwa na amani.
Basi sawa shoga yangu, tupo pamoja.
Ah, hilo hilo au kulikuwa na lingine?
Hilo hilo shoga yangu, nikasema nikuite nikwambie hilo hilo.
Basi sawa, mimi ngoja niwahi hapo. Kuna kitu naenda.
Aya, karibu.
Ah, sawa. Baadaye basi.
Basi poa shoga yangu, karibu siku nyingine nawe ukiwa unapita unanipita kama hujui kwamba mimi naishi hapa.
Ah, si unajua nilikuwa na haraka, kwa hiyo yani hapa tu nimekuheshimu, umenisimamisha hapa nimesimama. Ila nilikuwa na harakati. Kwa hiyo nisamee tu, nisamee tu bure rafiki yangu.
Poa basi, hamna shida.
Basi sawa, ngoja mimi niwahi hapo mara moja.
Aya.
Na. Baadaye.
Karibu.
Haya.
Mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai. Ugaigai acha, sisi hatufurahi. Ugaigai acha, sasa tutakutwa ni shai. Ugaigai acha, mama.
Odi. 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 Jamani. Odi. Hivi kumishina ushakele kwa nini nataka?
Za asubuhi baba mwenye juu.
Wewe, sitaki za asubuhi na za mchana, nataka pesa yangu. Nigee pesa yangu. Mimi ndio kuzalilisha huko mtaa mzima kile kikijola. Mimi nigee pesa yangu kesho sitaki. Mimi vizuri eh?
Kumekucha kwa zibada.
Hivyo unanisikia nisikii? Wewe ni kuazime nini wewe? Mimi nachokuazima kitu gani? Yaani mimi ndio nimezalilishwa huko nilivyozalilishwa, yaani Mungu anajua nilivyozalilishwa kuhusu kijola. Alafu mimi nakudai pesa yangu kunigaia. Wewe usifanye chizi sana, usifanye usikii. Umundaka na mmeo mnasikia vizuri, mnaelewana vizuri. Kama ungekusikia na mume wako wewe, sasa mshaachana muda. Nipe pesa yangu. No.
Tumekuchoka midomoni kwa watu, wewe mtaa mzima ni wewe tu, unasifika kugombana na watu, eti unajifanya kijumbe, we tapeli kumbe, we mama
Yaani mwanamke usiokuwa na haya, usiojua vibaya. Yaani nimekusinda ni kwangu na baada ya kunitangazia vibaya hivi kweli? Yaani una haya wewe mdada wewe.
Bibi we, njoo taratibu. Ukijifanyia ndimu mwenzako limau, uchachi ule ule. Alafu usinijie juu kama moto wa kifuu mwenzako moto wa makucha, uzime kwa maji wala kwa soda, unasemaje?
Kudai.
Beba jade beb kopabua hivi dada kushinda huko kwa watu. Taki anikute hapa. Nimekopa itinteni.
Sasa nisikilize. Tintaji si mimi ananihusu.
Yaani ni kitu chochote nachotaka mimi pesa yangu. Kwanza unanielewa kupiga mama ninapopiga kelele kuhusu pesa?
Yangu hiyo nimekopa kwa bua yangu. Mumeo kaleta saa ngapi hiyo miwani? Jamani ya kwangu nipe.
Wewe chizi na mwenda azimu. Mimi na kitendo mpaka nitamani kama haya kama mtoto wa kazi gani? Wewe kwa sababu wewe akili una, usikii, yaani hapo ulipo kama chizi ndio unavamani kama mimi akili zangu timamu, sasa nikavamani kama haya. Mwangalie wigi kama mpoki. Wewe naomba pesa yangu, umenielewa eh? Yaani kasi wewe kila kitu kwako akili unaomba pesa yangu.
Ni kichwa kidiobe, unaniambiaje kichwa kinaniuma?
Mungu we. Yaani huyu yaani nitafuta nini? Wewe. Hebu nisikilize. Pesa yangu bwana, kama unalala bure humu. Unafikiri mimi nimejenga bure, mnataka pesa yangu. Mwangalie, yaani nataka kuongea nashindwa. Mwangalie.
Kwaje anasemaje unaona na josia vidole visho akatoba masikio yangu nikakosa kusikia kama yeye hataelewi. Sitaki upuuzi wako. Sijui umeelewa vizuri. Yaani kama maneno ya kuongea huna bora ukae kimya. Sio pia kunitangaza upumbavu kwa mtaani. Nimekustiri ndani kwangu upumbavu sitaki. Kama umeshindwa kukaa humu ndani, masuala ya kutangaza tangaza upuuzi sitaki. Kama vya kuongea huna bora ukae kimya.
Hicho kidole chako taratibu. Tena sikiza nikwambie, kupanga utapanga wewe bwana, watu tushapanga. Sasa mimi hapa sikuja kuchunguza tu maisha yako. Wewe nao umepanga. Godoro lenyewe lile la chini.
Wewe unalo.
Asikiza niwaambie, umesikia wewe Isha wewe? Hizo habari zako kunitangazia mbovu, umesikia? Iwe mwanzo na mwisho. Mimi siri zako nazijua kibao lakini sijawahi kutoa hata moja, umesikia? Sio unanielewa? Yaani kuanzia leo nikija kusikia tena iwe mwanzo na mwisho. La sivyo tutaonana wabaya.
Babu nenda zako usimtishe bwana wewe. Mwangalie mtu mwenyewe amejikondea kauli.
Sikiliza wewe. Upumbavu sitaki. Wewe unatangaza mimi mwanaume wangu, mimi mwanaume wangu yule. Wewe si mwanamke mwenzangu yule. Kwa hiyo kuna ushoga nayo imekuwa shida. Sikiliza wewe. Kama umesha kukaa humu ndani, naomba uondoke. Upumbavu sitaki. Na hizo tabia zako utahama humu ndani siku sio nyingi na kutimua. Sitaki.
Nenda bwana wewe, nyumba utakuwa nayo wewe, wenye nyumba waoni hiyo nayo nyumba. Hapo penyewe na vyombo vya plastiki, mbona vyombo vya donge ingekuwaje? Chefu.
Bibi, tafadhali. Yaani mimi naweza sikia nani? Wewe ndio usikii vizuri. Mimi sio usikii. Mimi nako watu naongea na asikia. Wewe ndio usikii vizuri.
Basi wewe mimi naona na macho yangu na masikio yangu bado watakuletea ulemavu mtoto wa mwenzio.
Hapo hiyo sio kwa mlemavu, wewe mlemavu muda. Yaani mmenya na kusikia. Sasa nisikize vizuri. Sitaki matatizo na amani yako naondoka nayo. Sasa kudi mume wako nakuja kumfuata, nataka pesa yangu. Msinisumbue nyinyi, mnapenda kukaa bure tu, muangalie kwa masikio yake kwa chako. Mwangalie kama asikia hadi kuona aone.
Huyu dada eti anataka kuja kuambia chumbani kwangu, sio kuvurugwa. Babu yeye nyumba hizo sababu beba miwani yangu bwana, ndio maana nimekataa kukuaziba kijola wewe.
Mama
shajaribia shughuli zangu hapa. Nitakupa mengine kwa kuwa hujanikomoa.
Mama mama maturubai gai gai acha, sisi hatufurahi gai gai acha, sasa tutakutwa ni shai gai gai acha, mama maturubai gai gai acha, kila siku wewe tu.
Maturubai.
Mbona nitaa kama hivi ndugu yangu? Vipi ndugu yangu, mbona unaniita kama hivyo? Una shida gani ndugu yangu?
Ni kitu gani ambacho umenifanyia sasa?
Nimekufanyia nini? Au unataka umeniita ili unilipe fadhila ndugu yangu?
Fadhila zipi ambazo unafiki mtupu ambao unanifanyia mimi? Yaani wewe na mke wako mmekaa mmeorganize, mmepanga mje tutapeli mimi na mke wangu, si ndio?
Wewe una uhakika kama yule ni mke wangu? Wewe umetaka kwa mganga, nimekupeleka kwa mganga. Unaniambia mke wangu, una uhakika?
Ningekuwa sina uhakika si kuzungumza. Nina uhakika na mambo ya kuzungumza hapa. Nasemaje? Nachokitaka hapa ni hela yangu.
Wewe una uhakika kama yule ni mke wangu?
Kwani sina mama Maturubai yule, sio mama Maturubai, wewe sina Maturubai mwenyewe?
Ndugu yangu, tusitaki kutiana ubaya hapa mtaani. Sawa? Mimi naheshimika mtaa mzima, wananijua mimi ni nani. Sina tabia chafu kama hiyo.
Una tabia chafu na unataka nikutie ubaya, si ndio? Maturubai. Nimeongea, nimemaliza. Naomba hela yangu.
Liumba bwana. Yaani wewe kila ukija tu lazima utie masiala yako. Uache maswala.
Sio utani bwana Diego. Sawa. Maneno yangu ambayo anayazungumza ni ya kweli, ila yana utani ndani yake.
Unadhani wewe nani kwa hali ngumu kama yeye atakupa 600,000 eh? Acha masiala, acha mambo yako wewe.
Ujue mimi jamaa namwamini sana.
Yeah.
Wale mwambio pesa wasaweli.
Unaona hivi?
Wa Diego.
Vipi?
Fresh tu mwanangu.
Ya, kama kawaida tu. Sikia mwanangu yani. Kwa mazingira hayo uliokuwa nayo. Fanya nyendo tu, wewe nenda tu ndugu yangu, maana tuwezi tukaelewana.
Mimi ndugu yangu mimi nataka nizungumze na wewe.
Sawa, nitakuzungumza na mimi, mimi sikukatai kama nataka kuzungumza na mimi. Ila kwa hali hiyo mimi naongea na nani hapo? Wewe nenda ndugu yangu, utakapokaa sawa siku utarudi.
Wewe basi tunazungumza, wewe mwambie wewe mimi niongee naye wewe.
Sasa nitazungumza na nini mimi? Ashakwambia sasa hivi hataki kuongea na wewe kwa sababu mko wawili hapo mlipo.
Naona leo wewe umeamka vibaya. Sasa kama umeamka vibaya, umeamua kunichafua, mimi sichafuliwi. Mtaa mzima mimi wananifahamu mimi ni nani. Sawa? Na hiyo tabia chafu mimi sina.
Ala.
Naomba tuheshimiane.
Naomba nirejeshe hela yangu.
Hivi wewe uko sawa kweli? Mimi na mganga wapi na wapi? Mimi na mganga wapi na wapi nakuuliza?
Nachotaka ni hela yangu. Habari za wewe na mganga wapi na wapi hizo mimi sizielewi. Nataka hela yangu kwa sasa.
Umeamua kunizalilisha. Umeamua kunitia ubaya hapa mtaani, si ndio? Naomba tuheshimiane.
Vyovyote iwe tu. Nachokitaka hapa ni hela yangu sasa.
Ah, vyovyote iwe. Sasa ngoja, nataka nikuoneshe kama mimi ni nani katika huu mtaa. Ngoja nikuoneshe. Wewe si jeuri.
Sawa, sawa.
Wewe si unanichukulia mimi unaniweza? Si unanichukulia mimi, yaani unataka kufanya unachotaka wewe. Sasa ngoja. Kama ulikuwa unijui, mimi leo ndio utanijua.
Sasa mimi nashangaa. Hapo naongea na nani? Kwa sababu hapo mpo kina stani wawili. Naongea na nani? Nenda bwana ndugu yangu yani, sije tukaribiana siku tu.
Unanifukuza Diego.
Ndugu yangu, nenda.
Sawa. Nenda. Muomba Mungu wangu.
Wangu jamaa. Mshikaji alikuwa vizuri sana na mchapa kazi. Nadhani wewe mwenyewe unamjua hapo swali.
Namjua fika.
Lakini sijajua kakutana nini yake ya Mungu, yani amekuwa mshenzi kweli kweli yani.
Starehe.
Yaani yeye muda wote mitungi ndo kama unapomuona yeye mzee wa mitungi tu, yani muda wote amekata analembua. Sasa sijajua vijana mnadaika na nini yani yake Mungu.
Ujue starehe ukiendekeza na kuendesha. Kwa sababu hata sigara nayo imeandikwa utaja sigara ni hatari kwa afya yako. Mtu anavuta, hatari inaweza kumkuta mwishoni.
Mimi naamini ushenzi tu, kujiendekeza tu. Mbona vijana wote si hatujawa kama hiyo? Ila wewe tu ushenzi kujiendekeza ndio imekuwa hivyo ndugu yangu Liumba.
Naam.
Kama siku utakuja ukiwa kwenye hali kama hiyo, hapa mwanangu usikae. Yaani wewe utakuwa upite tu uondoke zako yani. Mimi siwezi kuongea na mtu akiwa kwenye hali kama hiyo.
Bwana Diego, mimi nitakunywa vipi wakati muda wote mimi na focus kwa familia yangu? Nikinywa mimi mke wangu ataishi vipi nyumbani? Eh?
Inawezekana ukaingia kwenye majaribu. Sababu nyewe wote si vijana na si wote si vijana na mazali wewe mwenyewe unaelewa, unaona?
Hapana. Mimi nakumbuka mke wangu hata nimetoka sokoni huko nimeenda nimedaka viberiti hivi nini nimpelekea, yani aishi kwa raha, hamna kwenda sijui nini. Nikienda huko kwenye vilabu kwenda kunywa, mimi mke wangu sitapata shida.
Vizuri kulitambua hilo swala, sababu mazingira sasa hivi bwana bila kupambana ukiwa mtu wa mitungi tu unapotea.
Mzee vipi?
Freshi.
Zunguo unazipeleka wapi?
Shoga yangu bora kwa kutoa ndani maana kwa umepumzika na ilijua.
Hamna, hujanisumbua mimi, nilikuwa hata sijalala, nilikaa tu humo ndani.
Hata sijui nianzie wapi. Yaani najutia nilofanya, yaani najutia, moyo wangu unaniuma vibaya mno.
Kwa nini?
Nimekutana na Mama Tubai siku ya barabarani, akanijaza maneno, aliponijaza maneno.
Basi mwisho wa siku mimi nikatoka hapo, huyo wangu mpaka kwa kina Aisha, nikachambana naye nakwambia, tumezodoana nakwambia, mwisho wa siku akasirika akaondoka, afu sijui kaelekea wapi.
Amna, usijali. Yaani mwenyewe ningejua mama Maturubai kama yupo vile, nisingemwazima vidole vyangu, nisingemwazima kitenge changu. Yaani mama kafanya vitu vingi. Yaani kagombanisha watu wengi. Yaani sijui yupoje yule mama.
Najitia natamani hata ningekutana naye saa hizi nikamwomba msamaha, mambo mengine yaendelee. Yaani kwanza tulipokuwa tunakaa pale tunaishi kwa amani, siku mimi sina, nawaambia ndugu yangu mimi leo sina, yeye akiwa nacho kama buku kama 2000 na kununua dagaa, tunapika tunakula, maisha yanaenda. Lakini saa hizi
Hizi nguo bwana nimezitoa hapa zimeshakauka. Maana naona jua na hili vumbi na kupuliza upepo zinaweza zikapauka hizo.
Unitole nguo, toka lini umekuja kunisaidia?
Ndugu yangu mimi nimeona zimeshakauka, nimeona bora nikusaidie ndugu yangu. Kwani kuna tatizo?
Oh, asikia. Mimi sio ndugu yako, afu unijui sikujui.
Hivi sisi rangi ya kunguru mbona hatuna shukrani? Eh? Mimi nimekusaidia nimekuonea huruma, hizi nguo zitakuja kupauka ndugu yangu. Kwani tunashindwa kuelewana?
Oh, asikia. Wewe huwezi kunisaidia mimi. Afu hizo pigo za kuibiana mimi si mind kichizi. Nitakuja nikukate kichwa hicho afu tuonane wabaya hapa mtaani.
Ndugu yangu.
Maisha peke yako bwana, sio.
Hamna, usijali. Wanasema milima haikutani ila binadamu wanakutana. Ipo siku utakutana na Aisha. Kama ukikutana naye, we muombe msamaha. Au la hujakutana naye, basi wewe omba tu kwa Mungu kwamba yani yale mambo yameisha.
Yaani sasa sijui nampata wapi. Simu yake ukimpigia haipatikani, au sijui kaniblock, mara hata sijui kabisa.
Hamna, usijali bwana. Mtakutana na mtaombana tu msamaha, yataisha.
Sawa, nimekuelewa. Sijui nikikutana naye sijui lini nitamuomba msamaha. Kama atanielewa basi atanisamehe, na kama hatataka kunisamehe basi nitafanyaje? Siwezi kulazimisha.
Haya bwana.
Ila shoga yangu njaa inaniuma hivi leo upiki.
Hata sipiki, kipo kiporo tu humu ndani.
Basi tukale sasa tunasubiri.
Saa hizi saa 6 mtusubiri subiri bwana kidogo hapa saa 7. Au unataka kuondoka mapema?
Kita chacha shoga yangu. Mimi nipo mpaka jioni, lakini hofu ya kuchacha wala jioni ndio ile.
Hayo yote yametokea wapi? Ina maana wewe wangu ndio umeniponza?
Wewe unaona magani wewe mzee? Sikia basi. Sio ulikuwa unanisaidia? Wenzetu kanikunjie kabisa.
Sasa nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Wewe kama shukrani huna basi sawa.
Wewe si ulikuwa unanisaidia, wenzetu kanikunjie kabisa.
Bwana!
Mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, gai gai acha, sisi hatufurahi, gai gai acha, sasa tutakutwa ni shai, gai gai.